Kwa sababu ndo passion yangu.
Blessings. Unajua kwenye muziki kuna kitu kimoja ambacho mimi inabidi nikwambie, ambacho inabidi ukijue. Unajua muziki hautaki utie huruma sana. Alafu muziki hautaki uonekane unajua sana. Inabidi hapo
Sana sana kwa bongo.
Uwe katikati hapo ya.
katikati muziki wetu wa Bongo Flava.
Sana sana bongo flava.
Ukitia huruma sana tutakwambia yule kaka aendi, yule anatia huruma sana bwana, yule mnyonge sana yule.
Sio mnyonge yani.
Mimi nakuelezea tu.
Tuko kwenye industry, tuchukua comment.
Ukijifanya wewe unajua sana, mimi na magoma yangu, kaka yule mjuaji yule aendi yule.
Unatakiwa ucheze hapo katikati hapo, yani usizidi
Muziki
Na ndio hiyo
usipunguze.
mgumu sana.
balance ndio wasanii wengi wanashindwa kuwa nayo. Mfano kwanza imemchukua kama nusu saa hapa kusema tu msanii ambaye anatamani kuwa naye kwenye ngoma. Hata ile confidence ya kusema mimi natamani kufanya kazi na msanii fulani ama namkubali msanii fulani, utasikia wote wanajua ni sawa. Muziki ni sawa na chakula. Sio lazima ule makande wote ama sio kila mtu duniani anakula masenene. Sorry guys with the senene comments.
Hapo ulipogusa.
But you get
Amegusa.
Hapo ulipogusa tumejua unatuwinda.
it. Like I'm like, I don't, like, you get it.
Tumejua unatuwinda.
It's not, you kwenda kwa preferences.
Tupo hapa Wahaya.
Yani mwenda kwa preference. Haimaanishi kwamba ni kizuri ndio, lakini sio lazima ukitumie.
Wewe unajua ule masenene unayaogopa.
Kwa hiyo Tbwoy, okay, me and Tbwoy tunafanya show the same. We have kuna mahali tunakutana kwenye muziki.
Senene huyo.
Kuna mahali tunakutana kwenye muziki. In the sense kwamba kuna muziki Tbwoy anasikiliza na mimi nausikiliza. But kuna bonge moja la gap kati ya muziki anaosikiliza Tbwoy na
Of course, yeah.
All right, nice one.
mimi hapa. Na tunaheshimiana like that.